Nimefanya mixing ya wajumbe baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu jukumu la TFRA ni zaidi ya jukumu la kuregulate tu. We want TFRA to facilitate. Serikali inachukua hatua, inatoa ruzuku ili kuleta component ya affordability. Tuna expand distribution network ili to unlock problem ya availability. Kwa hiyo all these efforts ni lazima bodi siku ya mwisho i-evaluate, tumefanya hii measure, what is the economic impact ya hatua hii ya subsidy? Does it help? Je, kweli kule tunakotaka kwenda tunafika? Tumewapeni jukumu la kusimamia ruzuku ya nchi. Tumewapeni jukumu la kusimamia, la kushirikiana na watu wa wizara, jukumu la kusajili wakulima. With all the problems, tumeshasajili wakulima leo milioni ngapi? 2.9 na kidogo.
98.
Milioni 2.9 na kama 80 na kitu, karibu milioni 2,990,000. Lakini our target is to register 7 million farmers. Sasa tunaye mtu mwakilishi wa TAMISEMI ambaye ni Mzee Cheo, ambaye kule ndio anahusika na masuala ya mipango. Wakulima hawako Wizara ya Kilimo, mwenyekiti. Wakulima wako local government. Sasa ni namna gani tunaweza kuufanya mfumo wetu ukawa efficient and effective? You have someone from local government who can help you. Bodi yenu inaposema tulivyoipa jukumu la kusajili wakulima milioni 7, kuchukua GPS coordinates za mashamba, kuchukua biometric picture, nani fingers, kuchukua picture za wakulima ili tuwe na total map ya wakulima wa nchi hii. Tumeweka huu mfumo wetu, tuna evaluate. Je, mfumo wetu una mapungufu gani? Ni namna gani tu upgrade? Kwa sababu kufanya kazi ya kuhudumia mkulima ambaye humjui ni sawasawa na kazi ya uganga wa kienyeji. Hatuwajui huu ni kina nani. Kwa hiyo moja ya jukumu la msingi ambalo mwenyekiti bodi hii itatakiwa kudeliver ni ku make sure wakulima wamesajiliwa nchi hii, ili tuwe na total profile. Na mwaka huu katibu mkuu nimemwambia kwenye bajeti ya mwaka kesho waweke fedha kwa ajili ya hili jambo. Ni lazima tuhakikishe kila shilingi ya ruzuku tunayolipa tumelipia mfuko halali ulionunuliwa na mkulima. Yani bodi lazima i make sure. Najua mtaunda kamati ndogo ndogo, si ndio? Za ndani ya bodi, whether ni audit ni nini, lazima tuhakikishe kwamba we have a very strong team, the management is working, na management iondoke kwenye business as usual. One of the biggest problem iliyoko kwenye mfuko nani taasisi yetu ni kudhani kwamba tuna wajibu tu wa kupokea mbolea, kujua zipo nchini, kutangaza bei. Leo na mimi mwenyekiti na bodi naomba hili ikalifanyie kazi. Hatuwezi kuruhusu kwenye economy yetu kunakuwa na mbolea feki. Sisi hatuna mahakama mwenyekiti. Hatuna polisi. Wewe huna polisi. Mimi sina polisi. Si ndio mwenyekiti? Hatuna mahakama. Imetungwa sheria. Nataka niwapeni mfano mwenyekiti. Kwenye sheria yetu ya TFRA inatutaka kwamba mtu ukimkamata na mbolea feki mnamwadhibu kwa nini ile? Fine. Si ndio?
Kuna option mbili, ni fine au kwenda mahakamani
Na mahakamani adhabu kubwa atakayopata kwa mujibu wa sheria.
au anapanga.
Mmenielewa lakini? Kwa hiyo cha kwanza ni lazima tuwe wakali, tuchukue hatua. Kama hajafikia viwango, it's better afunge afikie viwango vinavyotakiwa vya kuzalisha. Na ni lazima TFRA muwe wakali. Kampuni zinazoingiza mbolea, they are not over and above you. Nilimwambia DG, yoyote anaye misbehave futa leseni no matter how big he is. Kwa sababu katika nchi yetu moja ya sekta ambayo watu wake wameumia kwa muda mrefu kwa vitu substandard Ni sekta yetu ya kilimo. Ukienda kwenye kilimo na hata mifugo, it's the same problem. Mimi nafuga
Kuanzia madawa feki
madawa, yes, fake. Umenielewa? Lakini na nimewaagiza TAFA watatoa tangazo hivi karibuni. Tunafanya re-registration ya dawa zote za kilimo kwenye nchi. Sasa TFRA mnao inspector, na leo mmenisainisha, juzi mmenisainisha wakaguzi wa mbolea, si ndio? Nimeona wako kama 50, 60, 59. Nimesign kwamba hao ni wakaguzi wa nini? Wa mbolea. Ni lazima zijulikane function zao. Lazima wawe na system ya kuripoti juu ya kazi wanazozifanya kule chini.
na jinsi ya kuwa audit.
Inakuwa audit. Tunao watu wa TAFA wanaoitwa wakaguzi wa viuatilifu. Sasa ndani ya mfumo wa Wizara ya Kilimo kuna mikono miwili. Kuna Tanzania Plant Health na kuna TFRA. Nyinyi wote mna wakaguzi na TOSCI ana wakaguzi wa mbegu. Sasa kwa nini msiwachukue wakaguzi wenu wote wa mikono hii mitatu, mkawaweka sehemu moja, mkawa brush na kuwapa knowledge? Ukienda kukagua mbolea angalia hivi, ukienda kukagua viuatilifu angalia hivi, ukienda kukagua mbegu angalia hivi, kwa sababu human resource ni wachache, si ndio jamani? Then we take advantage of synergy. Hawa watu wakafanya hizi kazi kwa pamoja. Akienda kwenye duka anakagua mbolea, lakini ana uwezo wa kuangalia kiuatilifu, ana uwezo wa kuangalia mbegu. Wakienda mashambani, wakulima wanapotoa malalamiko, tuna call center hapa tumeanzisha. Ni lazima tutumie taarifa zinazotoka kwenye call center. Hatutaraji kuanzia tarehe 1 Julai tatizo la distribution network ya mbolea liwepo kwenye nchi hii. Ni lazima kila center, niliwaagiza mwenyekiti management yako, nikawaambia waweke map ya nchi, waweke dots kila mahali ambapo kuna distribution network, na kila kampuni ijulikane inasambaza mbolea kwenye eneo gani. Niliwaagiza management hii, mwenyekiti, kwamba safari hii agrodila hawakujua mfumo huu kuwa ni digital, si ndio jamani? Walifanya double scanning. Yani mfuko wa mbolea ile QR code walifanya double scanning, hawakujua kwamba back office you can retrieve, si ndio Doto? Si mnaziona zile zinazofanywa double scanning? Yes. Nimewaagiza agrodila yoyote aliyefanya double scanning afutwe kufanya biashara ya mbolea nchi hii, kwa sababu alikuwa na nia ya kutuibia. Second, ni lazima wale agrodila wote wawe retrieved, wajulikane, waitwe, na mkimfutia leseni nyinyi wa mbolea haina maana auze kiuatilifu. Mna communicate na TAFA, maana yake anafutwa na kwenye viuatilifu. Lazima tuiclean hii sekta. Yaani sio wewe ukiadhibu TFRA kwamba huyu agrodila, mfano nikupe yule wa Njombe, yule ambaye ameshtakiwa sasa hivi, niwaambie ni wajumbe wa bodi. Yule bwana alikuwa anaenda vijijini ananunua mifuko ya mbolea ya wakulima, halafu anarudi anaweka nini?
Mchanga.
Mchanga, halafu anaenda kuuza. Alivyokamatwa kwa kosa la mbolea, alivyowekwa polisi masaa 24 sio 48, alivyotoka akaendelea kufungua duka lake kuuza pembejeo zingine. Mkimfutia nyinyi wa fertilizer, technically mna communicate na wenzenu wa wapi? Wa pesticides ambao mko nao ndani ya Wizara ya Kilimo, kwamba huyu alifanya cheating hizi na hizi, tumemfutia leseni ya kufanya biashara ya mbolea, na yule ana take measures. Tukifanya namna hiyo tutaleta discipline kwenye hii biashara. Tulikubaliana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tupeleke katika kila wilaya tuombe taarifa from July next year kwenda huo msimu wa kilimo, wa mwaka ujao wa 22, 23, 24 ambao chakula chake tutakula msimu wa 24, 25. Tupeleke kwenye wilaya, kila wilaya mkurugenzi ama halmashauri itupe estimation picture ya expectation ya matumizi ya mbolea kwa mwaka ujao, ikionyesha wilaya, idadi, eneo la ukubwa la shamba, mashamba yatakayolimwa, projection, aina za mbolea na quantity. Zile zitatusaidia sisi kwenye planning. La tatu tulisema kampuni zote za mbolea zihakikishe kuanzia mwezi wa 7 mbolea ya kupandia iko ndani ya nchi, mbolea ya kukuzia iko ndani ya nchi, mbolea zote, sio yale mambo wakati wa kupanda ndio mbolea zinaingia mwezi wa 10, wakati wa kukuzia Februari na Januari ndio mbolea ya kukuzia inafanya nini? Inaingia. No. Namba za clear. Mwaka huu mmeona consumption ya fertilizer. Kwa hiyo everyone can do projection ya next agricultural season. Nachosisitiza tu bodi yenu mwenyekiti ni kuifanya management ya TFRA lazima iwe proactive. Na tumewapeni hili jukumu sio bahati mbaya mwenyekiti, because we believe this organization can do this job. You can complement with the ministry kwenye farmers registration, you can complement with the ministry kwenye quality control. Na mimi niwahakikishieni, make decision, amueni, I will always support you. Yani kusupport management na bodi juu ya maamuzi kwangu wala sio shida, nitawasupport. Tuna invest sasa hivi kwenye upimaji wa afya ya udongo sana. TARI Mlingano anaifanya hii kazi, tunagawa vipima afya vya udongo sasa hivi. Mwaka kesho tutanunua magari yale ya mobile kwa ajili ya kupima afya za udongo kama huduma kwa wakulima huko vijijini. Then zile taarifa ndio zitusaidie kuhakikisha kwamba type ya fertilizer inayotakiwa wilaya ya Nzega ndio inayopatikana. Kusiwe na hii behavior ya generic tu kwamba everywhere unapeleka DAP, DAP uniform kila, haiwezekani. Kwa hiyo tunafanya hii effort and then nyinyi TFRA ndio mtakuwa implementing agent ku guide wale wanaosambaza fertilizer kwamba kwa mkoa wa Njombe mbolea inayotakiwa Njombe iwe na ingredients hizi. Tuanzeni kupanga kutoa elimu ya wakulima kuhusu matumizi ya lime. Lazima mzitumie taarifa za TARI. Yaani mimi nawaombeni mwenyekiti, na namshukuru sana rais kuleta mfanyabiashara kwenye hii bodi ili kuitransform management ya TFRA to understand we are not just only regulator. Kuwa regulator, you must be a facilitator. Kwa sababu if there is no agriculture as a business, there is no TFRA. Lakini swali la msingi la kujiuliza wote sisi, wote tuloko hapa, kama sisi hatupo, mkulima hatolima? Atalima tu. So tujiulize tuna add value gani kwa hao wakulima. Kwa mimi kwangu mwenyekiti, one, our target is to make sure kwamba tunafika matumizi ya mbolea angalau yaongezeke kutoka kilo 19 kwa hekta mpaka kilo 50. Hii kazi lazima tuifanye pamoja ili tuongeze productivity kwenye nchi hii. Haya mambo mwenyekiti ya kusikia watu wanalalamika bei bei, kwa sababu tija ni nini? Ndogo sana. Tuhakikishe tunasukuma swala la usajili wa wakulima. Tumeshakubaliana na katibu mkuu anafanya utaratibu wa kupeleka zile fedha kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ili wafanye kazi zetu tunazotaka wafanye. Ni lazima tuondoe feki kwenye sekta ya kilimo, lazima. Muhimu, don't pay Kwa minjingu hata 100 mpaka tumalize verification and audit ya quality ya mbolea waliopo. Mbolea mkaiona ni substandard, fanyeni utafiti, fanyeni maamuzi. Ni lazima tulink na Local Government Authority kupata projections za mwaka kesho, matarajio. Na mimi mwenyekiti nitashukuru nikipata hizo data kabla ya budget speech ya wizara, kwamba tuna expect wilaya ya Nzega mwaka kesho, from the information tulizozipata kutoka Local Government Authority, projection watatumia mbolea tani kadhaa. Hii inatusaidia kwenye planning sisi. Otherwise tumeanza ruzuku, I don't have big problem. Ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza. Acheni kuwaogopa makampuni. Narudia mwenyekiti, wanisikie. Acheni kuogopa nini? Makampuni. Fertilizer is a global commodity, price inaonekana. Bei inaonekana, sio siri. Leo hii mwenyekiti, ukitaka bei ya urea kwenye global market unaipata. Ni hivi, ni heri siku moja tuseme hatuna fertilizer kwenye nchi, tunaanza upya. And we are working with honest people. Mna mandate ya kutangaza bei. Mna mandate ya kufanya bulk system. Kwa sababu definition ya bulk system, intention ya bulk system ni mambo haya mwenyekiti, au matatu. Moja ni quality, si ndio jamani? Mbili ni ku determine price, si ndio? Na tatu availability. Ndio maana tunafanya bulk procurement, si ndio? Si ndio jamani? Hizi ndio sababu mainly kubwa ambazo zinatufanya tuwe kwenye bulk system. Sawa? Sasa hivi vitu vitatu tukivikosa, maana yake hatuna sababu ya kuwepo. Hata kama mkitangaza wasipoleta, wewe tumia global prices kukokotoa bei. Kama ana stock ya ndani, hewala, mbona mafuta ya petroli EWURA akitangaza bei leo, kama ulikuwa na stock, hata kama ulinunua bei ghali, utaiuza kwa bei ya nini? Ya soko. Kwa hiyo msiogope na wala wasiwatishe.
Nazipata kila siku na si mlisema mko kwenye Agosti
Mpo kwenye AGU system, si ndio? Mnaona zile data za kila siku, mnaona price, na tumetengeneza kwa sababu ya mfumo wa mbolea kwamba kila baada ya miezi mitatu mnafanyaje? Mna update pricing. Sasa hivi ni low season globally. Low season globally. This is the season ambapo tunatakiwa kuwaambia makampuni lazima mlete mbolea za kutosha, ili Julai labda pale ambapo bei zinabadilika tunayo mbolea ya kufanya nini? Ya kutosha ndani ya nchi ambayo ina good price. It's about hedging. Nyinyi ndio regulator. Hapo tumia regulator hand. Kufungua kufacilitate sajili wakulima, distribution network, support elimu. This is a facilitation function. Kwa mimi nisema mwenyekiti, nikutane na nyinyi niwaambie haya, chukueni hatua. Iacheni mamlaka ya mkoa wa Njombe na jeshi la polisi la Njombe liendelee na kazi yake, na sisi tufanye kazi yetu. Tusiruhusu feki kwenye kilimo at all. Shirikianeni na TAFA, shirikianeni na TOSCI, na nyinyi wa kwenu wakaguzi wa mbolea, mnaweza mkaandaa kikao cha pamoja, mkawafanyia training ya pamoja, wakafanya kazi za ukaguzi wa mbolea, viuatilifu, mbegu kwa pamoja.
pamoja.
Boda zinaingia feki. The only person you can work with is TAFA. Kwa mimi haya ndio yalikuwa ya kwangu mwenyekiti. Otherwise naomba nitangaze rasmi na kusema rasmi mwenyekiti kwamba bodi tumezindua rasmi.